Dada, dada. Comment ça va?
Aya, ça va.
Dada, mbona umelala asubuhi asubuhi hivi? Vipi?
Mdogo wangu, najisikia vibaya, naumwa.
Naumwa?
Ndiyo.
Basi dada, ngoja niende kwa mjomba Semboga. Nikamwambia taarifa kuwa unaumwa. Nimwambie kuleta dawa za mitishamba.
Sawa mdogo wangu, ila naomba uwahi kwenda ili usichelewe kurudi, maana si unaona hali yangu sio nzuri kabisa.
Sawa dada.
Sawa.
Sasa mtu, mapenzi ya vichakani mimi siyawezi. Mimi nataka yani uje hata maskani pale tufanye mapenzi tu enjoy tu relax. Sasa mapenzi ya vichakani siku akipita watu hapa akituofumania inakuwa ni fezea mtaani. Wewe unaoneje ili penzi letu? Leo nimepata penzi mtoto, unajua kukata mtoto una kiuno kizuri. Lakini sema sija enjoy penzi lako sana yani. Vipi mama mtu?
Ujaenjoy nini? Show za kichakani huku ndo nzuri.
Sawa.
Kwanza ndo show za kibabe yani. Mimi sasa kwa hapa kichakani ndo na enjoy sana yani.
Una enjoy? Sema mama una kiuno yani unajua kunieleza mwenzio. Yani kiuno chako hiki unanikosha mwenzio. Hebu sogea kwanza.
Kama mama kama mtoto, mtoto kama mama. Sho sho.
Mama yangu.
Mama yako?
Eh.
Da, basi sawa, si nimekwambia lakini hiki kilichotokea. Si nimekwambia. Haya sasa itakuweje nyumbani? Utaenda kuongea nini nyumbani?
Wewe usijali hilo mimi nalimaliza mwenyewe.
Sawa basi.
Hivi tutakutana baadaye.
Eh. Sawa mama.
Ila iwe siri.
Poa. Poa.
Haya, bye.
Mgosi, kwani hutaki kuelewa hisia zangu?
Naam.
Kila siku tuko bize na mambo yako, mi naumia eti. Afu jua mi nina hisia na wewe, kila siku tupo bize.
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama unavyojua maisha yetu ya kijijini hapa, lazima mtu upambane. Yaani muda mwingi mimi nakuwa nipo bize katika shughuli. Kuna mambo ya kujenga vibanda, huku kwenda kuchunga, shambani kama hivi unavyokuwa unaona. Sasa huo muda ndugu yangu kukaa mimi na wewe kurelax unatoka wapi?
Mambo mengi ndio ukose hata muda wa kuwa na mpenzi wako kweli?
Sawa, muda nitapata. Lakini hebu angalia namna jinsi tunavyokuwa tunaishi. Kila kitu ina maana lazima uwe na kipato kwanza, ndio mambo mengine yanakuwa yanaendelea. Sasa kwa nini unakuwa una mambo mengi sana?
Nalijua hilo mpenzi wangu, lakini kumbuka na mimi nina hisia. Upo bize sana na mambo yako kuliko hata mimi. Kwa nini?
Kwa maana haya nayoongea mimi hujanielewa tu.
Nakuelewa mume wangu, lakini tafuta muda wa kuwa na mimi.
Hayo ndio ulionitia. Eh?
Kwa hiyo mimi hapa ninavyoongea, haya maneno hayana maana kwako?
Nimekwambia hayo ndio ulionitia.
Ndiyo Mgosi.
Ah, hebu basi niache. Hebu niachie.
Hapana.
Bwana Zungu.
Naam.
Bwana, mimi nimekuita hapa hivi na mazungumzo na wewe. Samahani, hivi unafahamu siri gani iliyomo kwenye kijiji hiki inayomhusu mama yangu pamoja na mzee Semboga?
Aha. Kijiji hiki siri yake iko hivi. Endapo mama mjamzito akizaa watoto mapacha, basi kila mtoto ataenda kulelewa kwenye familia moja tofauti. Sawa. Pia Endapo watoto wao wakazaliwa kwenye damu moja, basi wazazi wao huenda kuzikwa wazima wazima. Umenielewa mpaka hapo kijana? Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Hiyo ndiyo siri ya kijiji hiki chetu tunachoishi. Kama kuna jambo jingine unaweza kumuuliza mama yako au mzee Semboga, anaweza kupa vitu vingi zaidi kuliko unavyovijua mimi hapa kijijini.
Nashukuru sana kwa kunipa funguo ya kwenda kufungulia sebuleni. Ngoja nitafute funguo ya kwenda kufungulia chumbani.
Sawa.
Baby, unajua nini? Yaani kiukweli nimefurahi sana. Na unajua kunifurahisha. Unajua hilo? Alafu mbona leo umevaa shanga za Somoe?
Ah, basi unajua mimi nasema marafiki.
Kweli? Hata kidani chako leo sijakiona hapo.
Namwachia Somoe.
Kwa hiyo leo mmeamua mbadilishane. Ama kweli mna upendo wa dhati. Mnapendana sana.
Sio tunapendana.
Kweli. Basi mimi naomba nikutakie mchana mwema. Uwe nyumbani. Unaelewa?
Na wewe pia.
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ya, uwe nyumbani usichelewe.
Haya.
Mawazo yashanizuzua, niliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia. Najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, biki naumia, timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya mbiki haiambiliki, siri ya mbiki ni mikiki mikiki.
Mbona unanichanganya?
Kipingo, unachungulia nini huku nyuma?
Mimi nimetoka kusindikiza sasa hivi hapa. Mbona unakuwa na michezo ya kitoto? Yaani nakusindikiza sasa hivi unageuka nyuma tena unakuja Mbiki vipi? Eh? Mbiki. Mchezo gani ambao tunachezeana hiyo?
Mimi Kipingo sikuelewi kabisa. Basi tuachane na hayo. Kipingo, mimi sio mkaaji sana wa hapa. Nimekuja kumuulizia mjomba Semboga kama yupo.
Mbiki.
Nahitaji aende nyumbani, dada anaumwa. Akampata dada dawa za pumu. Kwa sababu mjomba Semboga ndiye anapataka dada dawa za pumu nyumbani.
Yaani bado unanichanganya. Ulikuwa na shanga za Somoe. Kidani ulikuwa huna. Ndio Mbiki, sikuelewi Mbiki.
Kipingo, na Yesu yuko leo upo sawa.
Sipo sawa kivipi?
Mimi ngoja nirudi nyumbani. Hakikisha mjomba akirudi umpe taarifa kuhusu hiyo.
Mawazo yashanizuzua, niliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia. Najiuliza.
Kibo Samorati.
Sound by Shuk.
Shajikoki kama hivi studio na ripoti, nishamwaga manoti Ndani ya mic kasikia Samorati, achana shusha shavu, nyingine kavu kavu, ingoma balaa inaamsha balaa. Hey, hey. Shosho, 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 shosho. Naamsha jukwaa, naamsha loka, hii ngoma balaa, usije kama una njaa, kumbe mziki balaa, umenifanya niwe star. Walonikataa leo wanashangaa mataa, mtoto mzuri kanifaa, kwenye giza yendo taa, nateleza nimekaa. Shosho, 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 shosho.
Kama unaruka, kama unacheza, kama unaruka, ili ngoma la masera. Kama unaruka, kama unacheza, unaruka, hakuna kulala.
Nimepitia changa baridi, sembuse changamoto zinishinde kulea familia, watoto kwangu takuwa ndoto, mambo yakiwa moto mi wanapata joto, kulia kushoto na watoto hawataki hela, nataka shosho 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 shosho.
Kama unaruka, kama unacheza, kama unaruka, ili ngoma la masera. Kama unaruka, kama unacheza, unaruka, hakuna kulala.
Nimepitia changa baridi, sembuse changamoto zinishinde kulea familia, watoto kwangu takuwa ndoto, mambo yakiwa moto mi wanapata joto, kulia kushoto na watoto hawataki hela, wanataka shosho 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 shosho.
Yani kama unaruka, kama unacheza, unaruka, hakuna kulala.
Sound by Shuk.